Nyeje?
Vipi?
Poa.
Usikiliza.
Wewe jemedari sana kuchukua na wake za watu, si ndio?
Mbona sikuelewi mzee?
Sio uelewi. Achana yule Pendo nikwambie. Pendo anaambia kupenda wewe.
Sikia nikwambie, hebu acha uboya. Huyo Pendo unayemzungumzia mimi sikuwahi kumtongoza, ila yeye ndo ananitongoza mimi.
Mzee, napenda sana Pendo yule.
Pia muonekano wako kwanza, afu uangalie na mimi jinsi nilivyo. Sio nalopoka lopoka tu. Mimi na wewe tunafanana. Wewe vipi mboi? Wewe mshamba tu. Tena unaonekana shamba boy kabisa wewe.
Kwa mimi shamba boy.
Eh, shamba boy.
Mimi shamba boy.
Ona mimi na wewe tunafanana. Tunagombania mapenzi.
Mimi shamba boy.
Eh, shamba boy. Wewe vipi bwana? Hebu mfanya unachotaka kufanya basi.
Achana na mahusiano yangu mimi, nimeshakwambia mtoto yule mimi nampenda.
Mahusiano gani mzee? Huyo unamzungumzia ananifuata yeye. Mimi sijawahi kutongoza mzee, nikwambie sawa. Huyo Pendo wako yeye ndo ananifuata mimi. Mimi naitwa Jerry mzee. Kama ulikuwa unijui.
Je, nitakupoteza.
Kwa nini?
Kwani
Unajua ni muda mrefu sasa imepita. Kila nikikwambia njoo nyumbani hutaki. Kila nikikwambia njoo nyumbani hutaki. Shida ni
hamna mume wangu, mimi naona kaa bado mapema sana.
mapema, mapema kivipi?
Mimi naona ndo kwanza mapenzi yetu yana wiki afu nataka kweli tulale wote.
Nani alikwambia ukija nyumbani lazima tulale wote?
Sasa ungefanya.
Unaweza ukaja ukabadilishana mawazo, ukanisaidia kufua, kusema maisha yakaenda. Kwani lazima mpaka litokee unalofikiria litokee sio na au nipendi?
Hamna, nakupenda.
Sasa mbona unataka bali?
Nitakuja siku yoyote, lakini mimi si mpenzi wako.
Swala sio kwa wapenzi ama kuja siku yoyote. Hiyo siku ambayo isiokuwa na jina mimi ndo sitaki kuisikia. Hivyo unajua kiasi gani mimi ninavyokupenda.
Najua, lakini ndo kwanza mapenzi yana wiki, kweli unataka tulale wote?
Kitu ambacho unashindwa kuelewa ni kitu kimoja. Haijalishi mapenzi yameanza jana, juzi ama yana siku mbili, mwezi au miaka. Mapenzi ni mapenzi. Ukishaingia katika relationship na mtu, timize kwamba umekubaliana naye kwa kila kitu na unaweza ukafanya kitu chochote muda wote juu yake. Sasa kwa nini kwa upande wangu imekuwa changamoto sana?
Lakini mume wangu, nitakuja siku yoyote. Mimi sio kwa wako na sio kuja tu hivi kulala. Nitahamia, nitakuwa wako hadi utanichoka. Mm. Ndivyo.
Kwa hiyo
Ah, ngoja nimefika.
poa.
Sasa niwaambie nilipotoka huko. Ah, mambo sio haba. Nimepata hilo danga lina hela. Ah, sikwambie mtu. Kwanza hebu niambie na nyie huko mlipotoka.
Tulipotoka pambe tu shoga yangu, kama jana nilipokuaga nikafanya
Shoga yetu wewe vipi?
Ah, huyo kila siku haelewi yeye.
Kila siku yaelewi. Ah, shoga yangu unatuaibisha. Leo utakula ugali na mchicha.
Hamjambo.
Hatujambo, shikamoo.
Hatujambo, shikamoo.
Wazima.
Wazima. Nini?
Shoga yangu. Mashoga zangu. Huyu mama mnamjua?
Ndio tunamjua. Kafanya tunamjua tena.
Mnamjua? Mama huyu mchawi mtaa mzima.
Umeanza sio, umejuaje kama mchawi? Mchawi.
Mchawi.
Nyie mmejuaje?
Ah, wewe usijifanye ujui. Mchawi hatulali.
Ndani hatulali. Amlali baba mnatuzoni. Mchawi mmejuaje kama yule mchawi?
Ah. Mchawi.
Mnajuaje kama ni yeye?
Mchawi. Ni mchawi.
Mchawi mmejuaje? Niambieni mmemuona.
Mchawi.
Basi na nyote mnashirikiana. Niende zangu.
Kwenda zako.
Tunaenda.
Mama nakusikiliza.
Kamila, umefanya nini sasa?
Nani mama?
Kumbuka tulikutuma kazi gani? Leo nimesikia kwa masikio yangu. Eh? Bobu anakuambia twende nyumbani, wewe unamkatalia. Na sisi tulikwambia vile, tulijua kabisa Bobu ni malaya, lazima atakutongoza, atakuhitaji. Kwa hiyo ile nilikuwa ruksa, yani fursa, Bobu aingie katika mtego wako ili umlete kwetu tufanye kazi yetu. Sasa kwa nini umekataa?
Lakini mama, mimi naona kama bado mapema. Ningemkubali pale haraka haraka tuondoke wote, angenishtukia, angeniona kama mimi vile malaya au sijatulia.
Pumbavu! Kwani wewe ulikuwa ni amri yako au amri yetu sisi?
Ile ilikuwa ni amri, lazima Bobu umkubali kilazima, ili mradi utimize ile ahadi tulikuahidi sisi. Sasa ilikuwaje mpaka umkatae?
Mimi sijamkataa, lakini nimwambia nitaenda.
Utaenda. Sasa sikiliza, tunakupa siku hizi mbili, umkubali Bobu, umlete hapa, la sivyo itakukosti. Tutakufanyizia wewe mwenyewe basi, najua sisi kazi yetu. Sasa ole wako, ole wako, sifanya hiyo kazi. Umenielewa? Umesikia? Sasa endelea kujichenga chenga, mimi sijitaki, mimi nitakugeuzia kibao, tutakugeuzia kibao na tujua sisi tunakuwa tuna masiana kazi yetu. Sawa? Haya, faster. Nenda. Ala.
Baba mwenye nyumba, mbona kama vile leo hauko sawa wewe? Maana kila siku shida za kwangu mpaka nimezizoea, ila leo nakuona kama hauko sawa hivi. Shida nini?
Kweli. Na hii hali ni kwa sababu mapenzi yanatesa sana. Kuna huyu jamaa anaitwa Gerard.
Gerard.
Gerard aka jamaa kajifanya kabishobisho aka.
Ah, ya. Afanyaje?
Amechukua mpenzi wangu ambaye ninampenda. Kapita kijiweni hapa kaniletea dharau. Alafu isitoshe kaniita kwamba mimi shamba boy. Mimi shamba boy. Mambo ambayo yananiumiza sana. Nikasema nikuite. Naona mimi na wewe tunashauriana mambo mengi sana. Na wewe ni rafiki yangu mimi wa karibu sana. Kwa nini sikushirikishe hili?
Kwa anachokifanya anaweza akawa sawa ama asiwe sawa, ingawa sijajua bado hapo namzungumzia mpenzi wako yupi.
Pendo.
Oh. Lakini mimi kwenye kumbukumbu yangu nakumbuka ulishawahi kuniambia kwamba bado hajawa official, ni hajawa mtu rasmi kwako, si ndio? Upo katika juhudi za kufanyaje, za kumkimbizia, na siku zote wanakwambia penye nia pana njia. Hebu jaribu kupambana kadri uwezavyo, muonyeshe upendo wa kweli kama ilivyokuwa jina lake. Sijui umeelewa? Hawa watoto wa kike wanahitaji faraja, kwa sababu huwezi jua huko nyuma mangapi amepitia, na ndio maana leo imekuwa changamoto. Ama kukuwekea gadi kwamba sijui nina mtu, nina mtu, nina mtu, anajaribu kupima imani yako wewe ikoje juu yake. Kwa kupitia hivyo tu basi atakusikiliza, atakuweka moyoni na mwisho wa siku kila kitu kitakuwa sawa.
Kila ninapokaa na kuongea naye, yeye mdomoni mwake ni Gerard, Gerard, Gerard.
Usikate tamaa wakati bado kuna muda mwingi tu wa kuwa kitu, si ndio? Unaelewa? Kikubwa wewe ni kukomaa naye. Wewe pambania akupe mpaka dakika ya mwisho.
Nikomee na Pendo au nikomee na yule jamaa? Jamaa jana niita dharau, kapita kijiweni mpaka niita dharau.
Nikwambie kitu baba mwenye nyumba, yule jamaa huwezi kugombana naye. Mtu wa kukazana naye hapa ni Pendo. Ukimwonyesha upendo wa kweli kama ilivyokuwa jina lake, ukishamiliki wewe, yule jamaa naye atapitia changamoto au shida kama ulizopitia wewe. Lakini utasema utagombana na huyu, kesho utamkuta Pendo na mwanamume mwingine utagombana naye, kesho kutwa hivyo hivyo utagombana na wanaume wenzako wangapi? Laza, tumia akili kwa mwingine. Hawa watoto wa kike wameumbwa kwa sababu yetu sisi, wako chini yetu. Kikubwa wewe msala, mwingie taratibu, mwelekeze mazingira, hata ingia tu kwenye kuna naye, na hakika mambo yataenda gudi.
Sawa, nitajitahidi. Afadhali ushanipoza moyo na moyo wangu utakuwa wenye amani sana. Nitajitahidi kwa kuweza kuzingatia hili.
Blaza, shujaa wa kweli kufia vitani ama urudi na ushindi nyumbani. Pambania penzi lako, Mungu atakusaidia.
Asante sana, nimekuelewa sana.
Isa!
Mbona mpo wachache? Wenzani wako wapi?
Mkuu, wengine walienda na nchi nyingine kwa ajili ya kufanya na kupata ile dawa.
Oh.
Sawa.
Sawa. Wewe. Mbona kazi yako huifanyi vizuri, unaleta shabla shabla vipi?
Ndio nimekusikia, lakini nipo mbioni kukamilisha ile kazi.
Upo mbioni eh? Mimi. Hey. Aule ndo wa unaga nkutania mwanya amwe. Yachina ntende une. Chinchione cha mwiko. Na wewe vipi umefikia wapi? Mbona yule jamaa kufa?
Kama alivyosema mwenzangu, yuko mbioni kukamilisha hiyo kazi.
Yaani mnaniletea utani mimi? Eh? Mnaniletea utani mimi? Na waagizeni hapo mnaniletea ujinga. Nitamtandika mmoja mmoja. Ndio maana leo nimekuja na hii fimbo. Mmenielewa? Wewe nilikwambia nini?
Kazi yako mkuu nimeifikisha kama ulivyoniagiza.
Mbona sasa wanaleta uongo uongo, mara wiki ijayo, mara wiki ijayo, kwa nini? Na nigeuze mimi mtoto mdogo sio? Nataka hapa nijibu swali moja moja. Kazi niliyokutuma wewe, naomba uifanye kazi hiyo mara moja. Na wewe vile vile, hichi kikao cha mwisho, iwapo mtarudia tena, mkirudia, hey! Chinchione cha mtema kuni. Ngunzaja kabisa une. Une checha puma une. Mkalo wangu chutende mazengo. Niambie jinsi utakavyofanya hiyo kazi.
Nipe wiki moja tu. Nakamilisha kazi.
Na wewe?
Wiki haiishi mkuu. Ikiwezekana siku tatu mbili hizi au anaweza kaa kashafika.
Na wewe?
Mkuu, naahidi kuwasimamia mpaka kazi itekelezeke. Na lazima iwezekane.
Safi sana. Umesema hichi kikao cha ngapi?
Cha mwisho.
Cha mwisho mkuu.
Nikirudia tena
Tunaliwa nyama mkuu.
Ondokeni sasa hivi nisiwaone mbele ya macho yangu. Tokani!